Unapoizungumzia Tanzania ni nchi iliyoko kwenye bara la Afrika iliyojengwa na vitu mbalimbali, milima, mabonde, maziwa, lakini pia pamoja na mito mikubwa sana. Vitu vyote hivyo vinaifanya Tanzania kuitwa nchi ya kitalii. Lakini ndani ya Tanzania wako watu ambao wameifanya Tanzania kuitwa Tanzania. Watu hawa waliogawanyika katika makabila tofauti tofauti. Makabila haya ambayo yanawatenganisha watu kwa mila na desturi zao, lugha za mawasiliano, lakini pia mpaka salamu. Sasa kumekuwa na ubishani mkubwa sana hivi karibuni kwamba ni makabila yapi ambayo yana uwezo mkubwa wa kimali ama fedha kuliko makabila mengine. Hii ni listi ambayo tumeileta hivi karibuni, inaonyesha ni kabila gani linaongoza kuwa na mali nyingi kuliko kabila lingine. Basi nami nitakusomea listi hii ili uweze kujua uko katika hali ipi ama uko katika kabila lipi ama kabila lako linashika namba ngapi kwa kuongoza kuwa na mali nyingi. Aidha, kama hauko katika makabila haya, basi tafuta mwenza ambaye yuko katika kabila hili ili uweze kupata uwezo wa kuingia katika yale makabila yanayoongoza kuwa na mali nyingi sana hapa Tanzania. Kabila namba 1, tunaenda kaskazini mwa Tanzania. Hawa sio wengine ni Wachaga. Wachaga ambao wamekuwa ni maarufu sana hapa Tanzania. Wanaaminika kwa upambanaji na kutafuta mali kwa hali na mali, nguvu zao nyingi wakiwa wamewekeza katika kutafuta mali. Wachaga hawa wanapatikana kaskazini mwa Tanzania ambako ni mkoa wa Kilimanjaro, waliojaliwa kwa mali na mlima Kilimanjaro, lakini pia ndizi zikiwa ni nyingi sana Uchagani. Kabila linaloshika namba 2 ni Wakinga. Hawa wanapatikana Iringa. Ni maarufu sana kwa ulimaji wa miti, lakini pia mazao ya chakula kama vile mahindi na maharage. Kabila namba 3, hawa ni Wasukuma wanaojulikana sana kwa umaarufu wa kulima, lakini pia ufugaji. Utashangaa Msukuma mmoja anamiliki hata ng'ombe 10,000. Umaarufu huo na utafutaji huo na ufugaji wao unawafanya kushika namba 3 katika yale makabila yanaongoza kuwa na mali nyingi sana hapa Tanzania. Kabila linalofuata namba 4 ni Wahaya. Hawa ni watu wanaopatikana katika mkoa wa Bukoba. Mali nyingi zao zinatokana na ukulima, lakini pia na ufugaji wa ng'ombe wa kisasa na wa maziwa. Makabila haya basi inasadikika kuwa na wasomi wengi sana kuliko makabila mengine Tanzania, hivyo kuifanya kushika namba 4 katika makabila yanaongoza kuwa na mali nyingi hapa Tanzania. Kabila namba 5 ni Wanyakyusa huko Mbeya Green City, mkoa ambao umejaliwa kuwa na mimea mizuri, hali ya hewa nzuri yenye kijani kinachopendeza, hivyo mazao ya chakula yanawafanya kuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini kabila linalofuata hawa ni Wapare wanaopatikana mkoa wa Kilimanjaro. Ukulima wa tangawizi lakini pia na mazao mbalimbali ya kibiashara huwafanya kuingia kwenye listi ya makabila yanaongoza kuwa na mali nyingi hapa Tanzania. Kabila linalofuata hawa ni Waha. Ukisikia Waha, hawa wamekuwa ni wafugaji lakini pia na wakulima. Basi hili unawafanya wao kushika nafasi ya 6 katika yale makabila yanayoongoza kuwa na mali nyingi. Nafasi ya 7 wanashika Wamasai. Hawa ni wakulima lakini pia ni wafugaji wakubwa sana. Utashangaa Masai mmoja anamiliki ng'ombe hata 5,000. Kutokana na ufugaji wao huo, basi wafanya kuingia katika orodha ya yale makabila yanayoongoza kuwa na mali nyingi hapa Tanzania. Lakini nafasi nyingine wanafuata Wakurya. Hawa pia wanapatikana mkoa wa Musoma, hivyo wafanya kuwa na mali nyingi kutokana na kwamba ukulima wanaofanya, ufugaji, lakini pia na uvuvi pia huchangia katika kipato chao. Sasa hayo ni yale makabila ambayo yanaongoza Kuwa na mali nyingi sana hapa Tanzania. Sasa wewe utani comment hapo chini kwamba wewe ni kabila gani, na kama kabila lako unaona halijaingia kwenye listi namba 1 mpaka namba 5, basi nikushauri tu tafuta mwenza wa kabila ambao unamuona yuko namba 1 hadi namba 5 ili muweze kujenga kipato kikubwa na kuingia katika miongoni mwa hayo makabila ili upige vita umaskini katika